Wanafiki twawajua, sivyo? Tunawajua. Wacha niwaambie nyinyi, hii juzi Riggy G, Kalonzo na wenzake walishikana wakaja hapa Pwani, wakatutukana sana. Kwanza mimi walinitukana sana, lakini nataka niwaambie bahati yenu nyinyi, Riggy G, wewe bahati yako leo hii ilikuwa nimekuwa mwamulia mbaya sana, lakini bosi wangu yuko hapa, nitakuwa na adabu leo ama nisio na adabu? Nimlipue, nimlipue mwizi jangili, dhalimu mkubwa, hajielewi, mdhabdhabina, mwizi, mwizi, mwizi jangili, ameibia familia yake, amedhulumu mayatima, ameweka mimba wasichana akawapoteza. Ni kweli si kweli? Wewe Riggy G, mimi uniwezi mimi ni mbaya, mimi ni mbaya, mimi ni mbaya. Ni mbaya si mbaya, ni mbaya si mbaya. Hao ndio wanafiki. Sasa rafiki yetu sisi, rafiki yetu sisi watu wa jimbo la Pwani, saa hii amesimama na sisi kwa hali na mali, usiku asubuhi, mchana asubuhi, mvua jua, ni William Samoei Ruto. Mheshimiwa Rais, hawa watu walikuwa wanampenda baba sana sana. Hawa walikuwa wanapenda Raila Amolo Odinga sana. Na sababu kubwa ya kumpenda Raila, kwa sababu Raila alikuwa ametuambia dhuluma za kihistoria atazipigania. Ni kweli si kweli? Mambo ya mashamba yetu, mambo ya mashamba ilikuwa ajenda kubwa katika kukomboa watu wa Pwani. Sasa Mheshimiwa Rais, wacha nikwambie mimi, wacha nikwambie Mheshimiwa Rais, na usikie mimi vizuri, nazungumza kwa niaba ya watu wote. Ile shida ambayo unatatua ulioanza hapa Mombasa tarehe 21 mwezi huu kununua mashamba ya mabwenyenye na kupatia watu wetu mashamba, hiyo ndio dhuluma ya kihistoria inayodhalilisha watu wa Pwani, unaitatua hiyo. Makofi kwa rais, makofi. Rais afaa afai, ni faya si faya, ni noma si noma, ni mbaya si mbaya. La mwisho, Wanakilifi, safari ya kesho pangwa lini? Safari ya kesho pangwa lini? Safari ya kesho pangwa lini? Sisi, ngoja kidogo. Haya, sisi tumemuunga baba mkono, ni kweli si kweli? Tumeunga baba mkono kwa hali na mali. Sasa hii mimi naweza kwenda kuambia ngome ya baba, naweza kusimama katika ngome ya baba niwaambie, tuliwasaidia mtusaidie, tuliwafata mtufate, tuliwabeba mtubebe. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Saa hii Mungu ameletea baraka ingine. Mungu ameletea nini? Baraka. Kwamba sasa hivi tumeunda marafiki, tunataka tuunde urafiki na William Samoei Ruto, kwa sababu safari ya kesho pangwa lini? Mheshimiwa Rais, I want to promise you here today that our mothers, mama zetu katika jimbo la Pwani, hata wao wamezaa marais, hata wao wamezaa viongozi wa kitaifa. Na saa hii sisi mtu kwa mtu, nyumba kwa nyumba, village kwa village, mtaa kwa mtaa, eneo kwa eneo, tutasimama na William Samoei Ruto. Lakini Mheshimiwa Rais, hapo mbele hapo, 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 utatuangalia na huruma Mheshimiwa Rais. Tunakuunga, utatuunga baadaye. Mungu awalinde. Nataka nichukue fursa hii, nataka nichukue fursa hii kwa heshima kubwa, Wanakilifi oye! Wanakilifi oye! Nataka nichukue fursa hii kwa heshima kubwa. Niko na rafiki yangu, ndugu yangu, tumetoka mbali, lakini amenikataza, ameniambia nisiwahi kumwita mtu mfupi hata siku moja. Kwa hivyo siwezi mwita mtu mfupi. Tafadhali Spika Amason Jeffah Kingi, mpigeni nduru Spika. Kilifi oye!
Kilifi oye! Rais, kwa niaba ya wakazi wa Kilifi, ningependa kupeana shukurani zetu za dhati. Tumekuwa na marais wa nne, wewe ni watano. Tumekuwa na serikali nne, yako ni ya tano, lakini hatujawahi kuona yale maendeleo ambayo tunashuhudia kwa sasa. Ndojo sojo, ndojo sojo, anatosha katosha, umuje usimuje. Na mimi nataka niwaambie wakazi wa Kilifi na Pwani, nataka niwaambie wakazi wa Kilifi na Pwani kwamba sisi viongozi wenyu kuanzia MCA kuja kwa senators, governors, kila mtu tumeungana, tuko kikosi kimoja. Hakuna UDA, hakuna ODM, sote ni jeshi la Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na rais, nataka nikuhakikishie kikosi kimekamilika hiki. Hiki kikosi chako kimeiva, ni kikali na kimekamilika. Na mimi nataka nikwambie tarehe 10 mwezi wa 8, rifari akipiga kipenga cha fainali, wale wapinzani watatii, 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 watatii. Bas, nataka nichukue fursa hii nimwalike kakangu waziri wa michezo na vijana kutoka kule sehemu ya Kwale. Karibu kakangu.
Asante. Tezo oye! Kilifi oye! Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya viongozi na pwani nzima tunaomba kushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu kutoka Vanga hadi Kiunga wewe ndio rais wa kwanza kuwakumbuka wananchi wa pwani kwa mambo ya maendeleo na mambo ya kuwajumuisha ndani ya serikali. Wale watu wengine ambao wanapingana na wewe Your Excellency hawana sera, hawana mfano, hawana mradi, hawana mpango ambao ni wa kipaumbele kwa watu wa pwani. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mwaka ujao na wananchi wote, sisi viongozi tumeungana ndani ya serikali ya mapana na marefu. Hakuna wa ODM, hakuna wa UDA, sote tuko pamoja. Tunawaomba mwaka ujao debe ya Mheshimiwa Rais iweze kufurika, iweze kujaa. 2022 kura haikutosha, tujaze tusijaze? Tujaze tusijaze? Ijae isijae? Hebu nione tutam ya William Ruto aendelee asiendelee? Mungu awabariki, asante sana, asante.
Kilifi hoye! Kilifi hoye! Basi Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, karibu sana Kilifi. Watu wa Kilifi mmempokea rais? Hebu toa kofia tuone kama mmepokea rais. Kofia nje, kofia, kofia. Watu wa Kilifi, kofia, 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 kofia. Asanteni, asanteni. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Kwanza nichukue nafasi hii Rais, nikukaribishe sana hapa Kilifi. Tumeongea mengi siku tatu hizi hapa Kilifi ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, sitaki kurudia sana yale wenzangu wameongea, lakini nataka nikufahamishe kwamba katika zile maardhi ambazo unanunua vijana polepole polepole, katika zile ardhi ambazo unanunua hapa Kilifi County za mabwenyenye ili upatie watu hati miliki, moja ni ya Mazrui hapa Tezo na ingine ni pale Mtondia na hapa mbele kidogo Matsangoni, Mida na kwenda mbele. Mheshimiwa Rais, Tezo hii katika mradi wa housing projects tuko pia na soko Na car park na hospitali, na tumekubaliana na mkandarasi na wizara yako ya housing, badala ya kujenga hospitali mpya waende pale Mtondia waipanue hiyo hospitali ikuwe level 4. Vile vile tumekubaliana, Mheshimiwa Rais, najua kuna mambo mengi tunasema shukrani. Nimekuambia mambo ya maji pale phase 1 umetufanyia Langobaya, itapunguza laini kubwa ile ya maji ya kutoka Kakuyuni imepitia hapa. Kwa hivyo hiyo stima ya sola itatusaidia sana. Lakini Mheshimiwa Rais, usiseme hatushukuru. Nataka kuomba kitu kimoja. Hii barabara imeanza hapa, inaenda Kakanjuni, Jaribuni, yengine ende wewe vijana, sikizeni kwanza. Iende Kakanjuni, iende Matanomane mpaka itokee kule Baolala. Lakini Mheshimiwa Rais, raia wa hapa wameniambia hii kipande kidogo mpaka baharini